Happiness anasema aliozeshwa kwa mtu mzima ambaye licha ya kupata mateso ya kindoa lakini amekuwa akipokea vipigo.
Analewa huko pombe, akija ananipiga. Nikirudi nyumbani nawaambia wazazi wangu kwamba kule siwezi, nateseka. Lakini mama ananiambia vumilia. Mimi nilivumilia na ndio maana nikakuzaa wewe. Kwa hiyo tu na wewe vumilia, ipo siku yataisha.
Tulipata kesi ya Happiness Bartimayo wa kijiji cha Mdemu. Baada ya kwenda mahakamani, kesi ilisikilizwa. Baada ya kusikilizwa, wazazi wa pande zote walitiwa hatiani, walipewa kifungo cha miezi 6 nje ambao waliendelea kukitumikia, ambao wamemaliza mwezi wa 4.
Wazazi na wenyewe wakawa wamekasirika. Kwa hiyo ndio umeamua kwenda kutushtaki ili usiolewe kule, na huyu mtoto umezaa sasa nani atamtunza? Kwa hiyo nikawa naenda kwenye kokoto kuna piga zege ili nipate tu hela hata nimnunulie mtoto wangu nguo. Bahati mbaya au nzuri, jiwe likaniangukia. Jiwe lilivyoniangukia tumboni, nikapelekwaga hospitali. Nilivyoenda kaa lishagonga kwenye bandama. Nikatolewaga bandama mpaka sasa hivi nimetolewa. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya wazazi.
Nako visiwani Zanzibar, ili kukabiliana na hali hiyo, baadhi ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wameshauriwa kuacha usiri na kuondoa muhali pindi wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji.
Unakuta mwanafunzi anasoma lakini anakatiliwa, ananyanyaswa, lakini kwa sababu tena ni jamaa yake, ni rafiki yake wa karibu au ni mwalimu wake, anaamua kukaa kimya.
Mwalimu anakwambia sasa mwaka huu unapata sub, na kweli unakuta unapata sub na huna pa kwenda kumshtaki mwalimu.
Nimfate hili tatizo, tayari lecturer ameshanitaka, nikamtafute nani? Huyo ninakwenda kumwambia pengine ni lecturer mwenziwe. Kwa hiyo kumbe ilikuwa awafate serikali ya wanafunzi, alafu na serikali ya wanafunzi itawaongoza.
Umoja wa Mataifa ulichagua siku 16 kuanzia Novemba 25 mpaka Disemba 10 kila mwaka ziwe ni siku za kampeni maalum za kupinga ukatili dhidi ya wanawake duniani. Joyce Mwakalinga, Azam News.